Amsalimii mama. Mheshimiwa Mawe, wewe unamsalimia Mawe bwana. Mgogo mama tumeumaliza huo. Sengerema oye! Nitaka niseme Iminza. Mwabuku. Sasa kama mmekataa Iminza, si maana yake na mimi niseme Mwabuku. Basi mimi kwa majina naitwa Senyi Ngaga, ni mkuu wa wilaya Sengerema kama ambavyo nimetambulishwa. Nishukuru sana Mheshimiwa mbunge amenialika mkutano huu ni wa Mheshimiwa mbunge, na mimi nikasema kwa sababu anaongea na wananchi wa Sengerema na mimi nafika kwa ajili ya kuwasalimieni. Sengerema oye! Tabasamu oye! DM oye! Madiwani oye! Wananchi oye! Basi nimesikia pamoja na mambo yote ambayo yameongelewa, mimi naomba niwakumbusheni tena. Kwa hapa Sengerema nyinyi ni rahisi sana kufika kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya. Ofisi ya mkuu wa wilaya inasikiliza kero kila siku ya Jumanne kuanzia Jumanne asubuhi. Mtanikuta mimi, msiponikuta ofisi ipo, kazi zote zinaendelea, kero zote zinatatuliwa pale. Na mkija pale mnakuta kuna paneli, wapo watu wa maendeleo ya jamii, wapo watu wa afisa ardhi, wapo watu wote pale kwa ajili ya kuwasikilizeni, kwa sababu nimeona mengi ambayo yamejitokeza hapo, tunaweza tukakaa mengine tukayamaliza. Kwa ajili naomba niseme karibuni sana siku ya Jumanne ili tuendelee kusikilizana na mwisho wa siku tutapata majibu ambayo yamejitokeza. Mheshimiwa mbunge, labda nikijibu, kuna swala ambalo umelisema kwa wafanyabiashara wale wa matunda. Wale biashara wa matunda ambao wako pale barabarani, mimi naomba jamani tusitafutane ubaya. Mimi wale nimeongea nao tarehe 26. Kabla hatujafanya zoezi hili la wamachinga, tulikaa nao na tukawaambia wachague maeneo ya kwenda. Wao wenyewe ndio walituonyesha soko la Kisima cha Chumvi. Natambua nimekaa nao tena. Tuna changamoto pale bado ya miundombinu, tumesema tutaendelea kuirekebisha kadri tunavyopata bajeti. Yote tutashughulikia. Tulianza tatizo la vyoo vilikuwa vimefungwa, sasa hivi nimeambiwa vinafanya kazi. Najua tuna tatizo la barabara, tulipeleka greda pale, lakini tunahitaji pia na kuweka kifusi. Lakini tuna tatizo la umeme pale. Nishukuru sana Mheshimiwa mbunge aliweka ile taa ya sola kwa kuanzia, lakini pia tutaweka umeme wa TANESCO. Lakini hawa biashara ya matunda nimesema wasinichokoze, kwa sababu tarehe 26 ni wakati tunafanya usafi ile siku ya Muungano, nilienda kuongea nao na nilitumia busara na hekima kubwa sana. Na siku zote huwa nasema ukiheshimiwa basi na wewe fanya nini? Jiheshimu. Nilisema walilalamika na tulielewa. Walisema kule kwenye soko la Kisima cha Chumvi wao hawafanyi biashara. Tukasema wafikirie ni eneo gani wanataka tuwapeleke. Lakini kwa wakati wanaendelea kufikiria basi waje wakae hapa ili watoke kule wapi? Barabarani. Sasa ninapowaona kule manake naona wanaendelea kunichokoza na mimi sipendi. Niliwaambia singependa kutumia nguvu kwa mtu ambaye anajitafutia kipato chake. Tunaelewa na sisi tuelewane, na niliwapa mfano. Mheshimiwa mbunge hapa amesema kwamba ajali ikitokea, na mimi niliwaambia tulikuwa na gari la Coca-Cola tena limetokea mara mbili kwa mwezi uliopita huu wa 4 pale kwenye eneo la Sima. Nikawaambia ikitokea gari likakuangukia nini kinatokea? Hii hifadhi ya barabara ambayo imewekwa pia kwa ajili ya tahadhari kama hizo za ajali. Kwa hiyo mimi niwaombe sana, sijui kama wamerudi leo, lakini ile ni changamoto kubwa ambayo tuko nao wale pale. Natamani sana waje huku kuanzia kesho, sitaongea nao tena. Na watu wangu wakiwakamata, wakiagiza watu wakiwakamata, wakija kule, wengi huwa wananiomba, mheshimiwa huwa anatumia busara kuwaruhusu, lakini busara na mwenyewe mwisho wa siku huwa ina nini? Ina ukikomo. Kama tuliongea na wakashukuru wakasema watakuja hapa na tukawapa nafasi. Mheshimiwa mbunge, mimi nafikiri kwa wale tulishasema kama ambavyo umesema waje hapa, na sisi tulienda na mwenyekiti wa chama tuliongea nao na tukakubaliana wahamie waje hapa kwa muda wakati tunafikiria ili watoke pale barabarani. Kwa wale wenzetu wa Ibisabageni na wenyewe tutaenda kuangalia nini cha kufanya pale, kwa sababu wanatakiwa wapite zile mita 60, mita hifadhi ya barabara, mita 30 kutoka 22 na nusu, 30 kutoka katikati ya barabara. Hatutaki kuona mtu anafanya nini biashara huku kwenye hifadhi ya barabara imewekwa. Naombeni sana ndugu zangu tuzingatie hayo ili tusije tukakwazana na kuanza kuonana wabaya tukatafutiana sababu Za kuchukiana bila sababu ya kuwa na msingi, wakati tunatekeleza maagizo ambayo ni ya msingi kwa umuhimu kwa ajili ya maslahi yetu, lakini vile vile kwa ajili ya afya zetu na vile vile kwa ajili ya usalama wetu. Mheshimiwa Mbunge, kwenye mkutano wako huu niliona ni vizuri nilitolee ufafanuzi hilo, kwa sababu mwisho wa siku tutakwenda kutekeleza, na mimi nashukuru tumekubaliana. Umeongelea swala la usafi, ni kweli matrekta yetu yako matatu, lakini yote ni mabovu, ila tunajitahidi, huwa tunakuwa tunakodi wakati tunayatengeneza haya, na nyinyi mmeona at least hata juzi walikuwa wanazoa, tunajitahidi kwa kuondoa uchafu ili usiendelee. Huwa kuna madampo ambayo yanakaa kwa muda mrefu, tumeshakubaliana na yenyewe tutaendelea kuyatoa, na ninafikiria kuyatoa. Tunatafuta tu eneo ili tuweze kuyatoa kwenye uso huu wa barabara, kwa sababu pia haituletei picha nzuri. Lakini niwashukuru sana wafanyabiashara na wananchi kwa ujumla. Naona mwitikio wa usafi sasa hivi sio mbaya. Tuendelee kwenye maeneo yetu, tusikutwe na uchafu, kwa sababu tutakuja tukikukuta na uchafu mbele ya duka lako tutaanza kuchukuliana nini hatua. Ndio maana hata juma ngapi kulikuwa na uchafu hapa, niliagiza watendaji wakae, lakini nilisema walitaka mfunge maduka, nikasema hapana, maduka yasifungwe kwa sababu tumeshakubaliana usafi ni kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Lakini haina maana leo hii kukiwa na usafi mbele ya duka lako basi unauacha unasubiri mwisho wa mwezi. Haiwezekani na hatutoruhusu. Tunataka mji wetu uwe msafi. Sengerema oye! Sengerema safi! Basi niwakumbusheni pia mwaka huu, najua Mheshimiwa mbunge alitaka pia niongelee katika mambo aliyokuwa anasema niongelee la mfumuko wa bei. Wote tumeona jana mafuta yamepanda, lakini tunashukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeona amechukua hatua. Naomba tuwe wavumilivu. Amekutana jana leo na mawaziri na makatibu mkuu, naamini kabisa tutaona mabadiliko yanakuja. Sijaweza kufuatilia vyombo vya habari vinasemaje kwa ajili nilikuwa na mimi bize kwenye kazi, jioni tutapata, na ninaamini kabisa kwa kikao kilichofanyika cha Waziri Mkuu kwa hatua tumeambiwa tuwe watulivu, lakini vile vile nimeona bunge leo walikuwa wanajadili ajenda hii. Kwa hapa Sengerema naendelea, kwa sababu tumeona bidhaa zinapanda na